Vichwa vya habari vinadai Yanga wamejipanga, wapinzani wakae kitaalamu. E bana, mimi nikwambie Yanga hivi sasa kweli wamepania huu msimu kama vile ambavyo walivyosema, hawataki kupoteza, basi hawataki kabisa kupoteza, hata kuacha nukta ya makosa ionekane hawataki. Watapambana kwa jasho, hali na mali kuonyesha kwamba timu yao ipo katika zile timu bora ambazo huwa siku zote zinatajwa na ambazo zitatajwa Afrika kwa miaka mingi. Historia ya Yanga kuingia katika michuano hii ya mabingwa Afrika haijaanza leo wala jana. Wao wamekuwa wakidumu na kuhakikisha kwamba taarifa zinakuwa ni nyingi kuwahusu wao, lakini pia wanajiwekea zile takwimu, rekodi pamoja na nguvu za kutosha kwa kuendelea kuheshimika hapa barani Afrika. Taarifa kubwa kutoka kwa wanayanga, Yanga wenyewe pamoja na uongozi unadai kwamba mashabiki wasichoke wala wasiumie. Kinachotakiwa ni kuendelea kukazia pale pale, kutoa moyo, lakini pia kushabikia kwa nguvu, hamasa kwa wanayanga, yani wachezaji, kwa sababu wachezaji wanajitahidi kiukweli tu. Tukisema ukweli bwana, wachezaji wa Yanga wanapambana, wanajitoa, hakuna ambaye anabaki nyuma ama ambaye analeta uzembe. Wote wanapambana na wanajitoa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wanafikia malengo makubwa ambayo yamewekwa na klabu, lakini pia kuwapa nguvu mashabiki ya kuendelea kuishabikia Yanga, na kwa sababu mashabiki wanachokitaka ni kuona tu kwamba ushindi unatawala klabuni Yanga, kama vile ambavyo rekodi zimewekwa misimu iliyopita na msimu huu zikawe kubwa na kuvuka zaidi ya zile ambazo zimeweza kuwekwa. Wachezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua ni kipaji ambacho kinaongelewa sasa hivi mno barani Afrika. Kila mtu amekuwa akikizungumza kwa namna yake. Wadau pamoja na mashabiki wamekuwa wakielezea jinsi ambavyo mchezaji kama Pacome anavyofanya makubwa na kuendelea kuibeba timu yake ya Yanga kimataifa zaidi. Yanga ni timu ambayo imejipanga na wako madhubuti.